Situation.
Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo ameonya kuhusu kuongezeka kwa visa vya uhalifu mtandaoni nchini, akisema kuwa ukuaji wa kasi wa mifumo ya kidijitali umeifanya Kenya kuwa hatarini zaidi. Akizungumza katika kongamano la tatu la Afrika kuhusu uhalifu wa kimtandao na ushahidi wa kielektroniki, Omollo alisema bara linaendelea kupoteza mabilioni kutokana na uhalifu wa kimtandao, na akaongeza kuwa kunahitajika ushirikiano madhubuti na wa kimataifa kukabili vitisho hivyo. Wadau waliohudhuria kongamano hilo pia walitaka serikali kuimarisha uwezo wa kiteknolojia katika vyombo vya sheria na mahakama ili kukabiliana ipasavyo na uhalifu wa mtandaoni na kulinda uadilifu wa mifumo ya kidijitali.
Cyber attacks in Africa grew by 23% in 2023, the highest increase worldwide. Criminals exploit legal inconsistencies and jurisdictional gaps. Victims often struggle to obtain justice.
Securing cyberspace requires clear and predictable legal frameworks, calling for robust cybercrime legislation, strong procedural safeguards in prosecuting cybercrimes and handling electronic evidence.
Kenya, like many other nations, has witnessed a rise in sophisticated cyber-enabled offenses, financial fraud, ransomware, online child exploitation, disinformation, as well as cyber terrorism. The continent loses more than $4 billion US annually to cybercrime. Our response must be coordinated, international, and sustained. We must be able to strengthen our collective capacity to detect, deter, and prosecute cyber threats while safeguarding the integrity of digital platforms across our borders.
Shukran jazila kwa kutazama taarifa hizi usiku huu. Walionisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Pretty Janet, nami ni Suleiman Yeri. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri, masal kheri.